Naam, nasi tukisonga mbele tunaelekea kwa mwenzangu kule Kakamega, Zacchaeus Mwasama, ambaye pia anazungumzia swala hili letu la leo. Tunaangazia saikolojia hasa wakati wa uchaguzi. Na Mwasame, kazi kwako.
Asante sana, tunakuja moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kakamega. Tunazungumzia swala hili la saikolojia na siasa. Je, wanasiasa wamejitayarisha vipi kisaikolojia wakati huu ambapo wanapiga kampeni hapa na pale katika harakati za kutafuta uongozi kwenye uchaguzi wa Agosti 9? Mmoja wa waniaji wa ugavana katika kaunti ya Kakamega ni Cleophas Wahungu Malala, na nina furaha kujiunga naye kwa ufupi tu aweze kutueleza, je, ni vipi amejitayarisha katika kisaikolojia, kwa sababu kuna kura, kuna kupata ama kupoteza.
Kwanza kabisa asante sana Zacchaeus. Sisi kama wanasiasa ambao wamebobea kwenye siasa tunatumia ile experience yetu ambayo tuko nayo. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kusimama kiti chochote, ndio utakuwa na wasiwasi mingi, lakini sisi wale ambao tumesimama mara mbili ama tatu tuko na ile experience ya kutosha. Tunajua ni saa gani inafaa ufanye nini na ni matokeo gani unatarajia. Mimi kibinafsi najua kwamba siasa unaweza pita ama unaweza anguka. So tayari mimi kisaikolojia najua kwamba tuko na probability mbili, lakini ile kazi ambayo ninafanya kazi ya kuhakikisha kwamba nimeshinda, kwa sababu najua kwa siasa hakuna number 2. Ukiwa number 2 ama 3 ama 4, nyinyi wote mmetoshana. Ni yule tu ambaye ataibuka mshindi ndio yule atakuwa mbele. So tunafanya kila kitu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tumeibuka ushindi. Na jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuhakikisha tu kwamba tumefikia wapiga kura wengi iwezekanavyo. Kama leo unaona niko na mikutano 9 ambazo naenda kukua nazo, kutana na wananchi, takriban wananchi 24,000. So hiyo ni kuonyesha kwamba unaweza fikia wapiga kura wengi, waombe, kwa sababu wengi wa wapiga kura hawa usipowafikia hawatakupigia kura, na hiyo ndio chanzo cha watu wengi kuanguka kura. So sisi katika timu yetu ya Kenya Kwanza tumefanya juu na chini kuhakikisha kwamba tumefikia watu wengi iwezekanavyo.